Kujiwekea akiba ni mtihani, lakini tufanyeni tu. Makala hii ni moja makala zinazopatikana katika kitabu cha Ukombozi wa Fikra cha Muhenga Denis Mpagaze. Sasa hivi kitabu hiki kinapatikana katika hard copy. Nitakueleza vizuri baadaye. Wengi hatuamini kama inawezekana kusevu kwa sababu za kusevu zenyewe hazipo. Sasa jaribu mambo haya uone kama hutopata cha kusevu. 1. Acha matumizi na manunuzi yasiyo ya lazima. Sio lazima unywe soda au bia kila siku. Hebu jaribu uone kama utakufa. Usipokufa basi umeshinda, basi ulale mahali pema peponi. 2. Acha kutoa ofa zisizo na msingi. Sio unataka umlipie kila ulimkuta baa au kwenye mgahawa. Mtu mpaka kwenda baa lazima na pesa yake. Acha kimbelembele. 3. Sio lazima kununua chai kwenye migahawa na wakati unaweza kutengeneza chai yako mwenyewe ofisini. Nunua hata birika la kuchemshia maji kama ofisi yako ina umeme, na kama haina basi nunua themosi ya kubebea chai kutoka nyumbani. 4. Acha tabia ya kula kula hovyo kila unachokiona barabarani maana vinakugharimu sana. 5. Hauna sababu ya kununua maji ya kunywa na wakati unaweza kuchemsha na kwenda nayo kazini. Tumia mkoba wako kubeba maji ya kunywa. 6. Punguza matumizi ya umeme nyumbani kwako. Usiache redio au television vinawaka siku nzima hata kama hakuna wa kuvitumia. Viwashe pale unapovihitaji tu. Wageni wanapokutembelea msiendelee na mazungumzo huku redio na television vimewashwa. Vizime, usiache laptop kwenye chaji na wakati huitumii. Lakini pia dhibiti tabia za watu kuchaji simu zao wanapofika nyumbani kwako. Hii itakupunguzia gharama zisizo za lazima. 10. Acha kufungulia maji kwa kasi kubwa kwa sababu mengi yanapotea na mwisho wa siku lazima uyalipie. Tengeneza haraka bomba zote zinazodondosha maji hata kama ni matone. Kumbuka kidogo kidogo huongeza bili ya maji. Jifunze kuoga haraka kama una bomba la mvua, si lazima utumie dakika 30 bafuni. Na kama unatumia bomba la mvua, hakikisha wakati unapaka sabuni na kujisugua bomba limefungwa. Usiruhusu maji kumwagika chini, gharama yake ni kubwa. 8. Tumia kwa uangalifu sabuni za kufulia na kuogea pia. Usiache sabuni kwenye maji muda mrefu. 9. Punguza matumizi ya simu kwa kutopiga simu zisizo na ulazima. Usitumie simu kupiga stori za hovyo hata unapojiunga na vifurushi vya siku, wiki na hata mwezi. Fanya hivyo pale tutakapoona kuna ulazima kwa sababu kuna wakati hauhitaji simu. Kujiunga na vifurushi usivyovihitaji, utajikuta unafanya mawasiliano ya hovyo kabisa. 10. Kwa wenye magari ni vizuri kuacha kabisa mizunguko isiyo na tija. Muda mwingine unaweza kutumia usafiri wa daladala kwenda sehemu panapofikika kwa urahisi. 11. Kwa wale msiokuwa na vyombo vya usafiri, acheni gharama za kupanda bodaboda, taxi au bajaji kwa umbali unaoweza kutembea kwa mguu. 12. Sio lazima uwe na aina 10 za perfume, aina 7 za lotion, aina 70 za lipsticks, pea 1000 za viatu na mikoba ya rangi zote. Huu ni ufahari lakini ni ufahari unaokugharimu. 13. Kabla ya kulipa bili yoyote jiridhishe, ukiona mahesabu hayaji vizuri uliza. Usilipie kitu ambacho hujatumia kwa uhalali. Jenga tabia ya ubishi kama waha. Linapokuja swala la kulipia kitu. Usisite kuomba punguzo la bei hata kama ni supermarket na fixed bei zao. Kuwa mbishi. Usiache chenji hata senti 5.
14. Acha kabisa tabia ya keep change kwa mabamedi na sehemu nyingine unakufikiri unaweza kujenga heshima. Ni kujiumiza tu. 15. Unapoamua kumtoa mchumba wako dina, akaja na kijiji kizima airisha. Waombe samahani kwamba una bajeti ya mtu mmoja, usitaki kumpa ofa kila msichana, ukadhani ni sifa. Be open kuliko kuwatukana kimoyomoyo. 16. Usihonge wala kununua machangudoa. Utapata magonjwa ambayo yatavuruga bajeti yako. 17. Usitupe vyakula vinavyobaki, badala yake kadiria chakula cha kuwatosha. Asiyemaliza chakula wakati mwingine apewe kidogo. 18. Kwa nini ukanywe bia ya shilingi 10,000 na wakati bia hiyo hiyo inauzwa kwa shilingi 2,500 pale Tupendane Bar? Ufahari utakunyonga. 19. Punguza idadi ya sherehe za kuchangia kwa mwaka. Usijifanye wewe ni mwema na tajiri wa kuchangia kila kadi ya harusi unayoletewa. Na wakati unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Hali hii itakusababisha kukopa na kuishi utumwani. 20. Ukifanya maamuzi ya kuishi, tafuta mahali ambapo ni karibu na ofisini kwako. 21. Ukiwa ndani ya nyumba, zima taa katika vyumba ambavyo havitumiki. 22. Badala ya kulipia chaneli 150 kwenye kingamuzi, lipia chaneli unazoziangalia tu. 23. Ukitoka auti na mtu mwambie kuwa kila mtu atajilipia bili yake. 24. Mtu akikuomba hela ghafla, pima uzito wa maombi, vinginevyo mwambie haiko kwenye bajeti mpaka utakapopanga bajeti nyingine. 25. Ukinunua taa nyumbani, nunua zinazotumia umeme kidogo. 26. Usipende kutembea usiku, lolote linaweza likatokea, likakugharimu pesa. 27. Usipende kuazima kitu cha mtu kikipata tatizo, huna namna zaidi ya kulipa wakati ambao hauna hiyo bajeti. 28. Nguo unazoweza kufua nyumbani usipeleke dry cleaner. 29. Usisahau kuabudu na kumtolea Mungu zaka na sadaka. Kwa hekima nyingine kama hizi, soma vitabu vya Denis Mpagaze, vimechapishwa tayari. Vinapatikana City Max Bookshop ya Iringa kwa shilingi bukuteni tu kwa kila kimoja. Kama uko mbali piga 0753 690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. 1. Ukombozi wa fikra. 2. Wasomi huru gerezani. 3. Maisha ni kutafuta na si kutafutana. 4. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. 5. Viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa. Ukitaka soft copy basi lipa buku 5 tu kwa kila kitabu kimoja kwa namba 0753 66 5484 urushiwe kwa WhatsApp. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya Rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.